Hapa kuja nikuombe msamaha, nikwambie bro, mimi bibi yako mimi siko naye tena, kwa sababu nilikuja nikagundua kwamba wewe alikuwa mke wako na alikubeba vitu, sikufurahia bro. Sasa huyu si bibi yangu,
Au ni mimi si
Samaritan, sikiza nikwambie.
mimi niko na bibi yangu.
Unaona kati yao wawili, si yeye ameniacha. Tulikuwa tumeachana na huyu. Kati yao wawili hakuna mwenye hata mmoja anamhitaji. Kama wamekuja hapa wakifikiria nitaanza kuwabembeleza eti nianze kulia. Ole wao.
Love that you show me. Yes, I cannot take you for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kusema ile kweli, mimi story ya mahari mimi nilikata, na hivi leo nilikuwa nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa nimekuita hapa kuja nikuombe msamaha, nikwambie bro, mimi bibi yako mimi siko naye tena, kwa sababu nilikuja nikagundua kwamba wewe alikuwa mke wako na alikubeba vitu, sikufurahia bro. Sasa ndio maana nimekuita hapa, nimekuja kukuambia kwamba nimekuja kukuomba msamaha, nimekuambia bro, mimi nimenawa mkono katika maisha yangu mimi na Cynthia.
Check bro, mimi sina issue na wewe. Mimi hata hakuna siku nishaikuwa na issue na wewe. Najua naelewa mimi ni mwanaume kama wewe naelewa. Saa mi nimekusamehe. Nimeniambia nimesikia. So mi sina issue na wewe.
Kama
Hivi nyinyi mnaongeongeaje? Wewe ulipewa bibi, wewe ni mtoto.
kwani usikii tunaongea?
Wewe ulipewa bibi, wewe ni mtoto.
Sasa Cynthia, mbona unakuanga hivi?
Tafadhali tu.
Unataka ushinde ukiaibisha watu.
Hebu niongee.
Wewe umekuita huku kwenu, kuja tena uanze nini hivi?
Unajua sijakuongelesha. Mimi nimekuita. Nimekuita.
Nimeitwa na Alice, lazima mko pamoja.
Okay, Alice, Cynthia.
Si mko pamoja.
Mmeingia huku kwetu, eh?
Sasa unaniita tena, unakuja kutuaibisha huku tena.
Sikiza.
Sitaki story zenu, sawa?
Sikiza nikwambie, acha mambo mengi.
Na mimi si mpira eti unapigwa hii side unaenda hii side.
Acha mambo mengi. Bro, cha ambacho nilikuwa nimekuita hapa bro, mimi kama ilivyo ada nilivyokuambia kwamba Cynthia ndo huyu. Mimi story ya mahari ya kusema eti natoa mahari kwa sababu ya eti nataka kuwa Cynthia.
Si, wewe ni bibi yako.
Hiyo mimi nimekata.
Sasa
Kwa nao ni bibi, mimi si
Huyu si bibi yangu.
Samaritan, sikiza nikwambie.
Mimi niko na bibi yangu.
Unaona kati yao wawili, si yeye ameniacha. Tulikuwa tumeachana na huyu. Kati yao wawili hakuna mwenye hata mmoja anamhitaji. Kama wamekuja hapa wakifikiria nitaanza kuwabembeleza eti nianze kulia. Ole wao. Unaona hivyo sasa nimemaliza. Alan mwenyewe simtaki.
Na kiburi.
Ali mwenyewe pia hakuna mahali namweka mahesabu.
Hii kiburi yako itakuletea sisi sana wewe.
Sawa? Mimi namaliza na kusema hivi, hakuna mtu anafanya nini? Nahitaji.
Sikiza.
Mimi sasa sina mambo mingi ya kusema, mimi naenda kufanya nini?
Hakuna mtu amesema, hakuna mtu amekuambia utoe machozi.
Kujipanga niende kazi. Sawa?
Hakuna mtu amesema utoe machozi ama ufanye lolote chochote kile.
Na hakuna venye tunakupigania hapa.
Hakuna mtu anakupigania hapa.
Hakuna kukupigania.
Unasikia? So mimi
Yes, mngeongea na huko mbali mali siko.
nimeita Alan hapa ndio nitoe ile lawama ya kusema ati mimi nimechukua bibi yake, nimechukua bibi yake. Maneno ya Alan niliyasikia. Na kama niliyasikia lazima niite Alan nimwombe msamaha kwa yale ambayo yalifanyika huko nyuma. Maana hata nakumbuka tulivurugana vibaya sana. Nimwombe msamaha yaishe. Mimi nimemwambia kwamba hao kwa mikono yangu, kama mtaelewana muelewane, kama mtarudiana mrudiane, kama
Siko kwa mikono yake na siko kwa yako. Sawa? Sasa mimi nani Samaritan?
Samaritan.
Mimi siko.
Ngoja kwanza, shida yako ni panganga mingi.
Hakuna mambo na panganga.
Hiyo ndio shida yako.
Mimi ni mpira eti inapigwa kutoka huko inaenda huko.
Sio hivyo.
Mimi ni mpira.
Sasa unajua hii kitu mmenipangia.
Sikiza nikwambie, sina mambo na kupangia, kupanga na nini?
Mmepanga na this country this country.
Hata hakuna mali namtaka. Sawa?
Hakuna kitu tumepanga.
Hakuna kitu kimepangwa hapa.
Mimi hata mamake mwenyewe anajua. Nilikuwa nimekuja hapa nimkute mamake, nikuite wewe.
Baada hakuna mtu.
Ona, nilikuwa nimekuja hapa nimkute mamake, nikuite wewe na huyo ako hapa.
Na sasa bro, bro.
Roho safi.
Wewe na wewe ndio utakuwa unakula mabaki.
Lazima no, lazima ungeniitia huyu mtu.
Wewe ndio utakuwa unakula mabaki.
Si ungeniita tu tuongee kama wewe manze.
Sasa kwa hivyo mimi nifanye vibaya, ngoja. Kwa hivyo mimi nifanye vibaya. Eh?
Ama mngejiita wote wawili muongee na huko, kwani lazima mngekuja huku? Si ndio wewe ni mwanaume, yeye ni mwanaume, mngeitana huko mbali.
Si nimekwambia sababu ya kunileta huku nimekuwa nimekuja kwa mamako mimi story nyingi mimi.
Lakini mmekuja kwa mama, lakini si ungeita huyu, baadaye ndio ukuje kwa mama uongee na yeye kivyako.
Bro, Samaritan
Sasa bora mimi nahitaji kusema, bora nimekisema.
Sawa, na mimi chenye nilikuwa nataka kusema pia Samaritan, mimi kati ya Alan Ali, unaona? Mimi sitaki mtu. Unaona watoto wangu watatu? Na wale wa pekee?
Si watoto wako.
Peke yangu.
Usiseme ni watoto wako peke yangu, si watoto wako.
Tafadhali hebu niache na unyamaze. Watoto wako utakuwa unaongea na wao. Umesikia? Nimekupa hiyo ruhusa ya kufanya nini? Kuongea na watoto wako, lakini si kwangu.
Simu ama ubaie watoto wako simu. Unawapigia simu kama unataka kuwaona, unaenda unawaona, unarudisha wapi?
Hiyo sina shida nayo.
Hivyo. Sasa hakuna kitu kingine, si ndio hivyo? Mimi sina mambo mingi nini Samaritan, mimi kabisa sitaki story za mtu.
Na mahari, history ya
Mambo ya mahari mimi hata nimesahau. Na sitaki. Baadhi hata sitaki. Na hakuna mahali hata naikumbuka. Unaona? Mimi kabisa sitaki. Hivyo tu.
Haupendi Ali?
Imo mapenzi. Siwezi jiforce.
Mwache
Si alisema hanitaki. Na mimi siwezi jiforce. Na siwezi.
Mimi bwana, ungekuwa wewe si bibi ya mtu hapo at least hapo. Lakini bwana ulikuwa umeachana na bwanako.
Mimi unaona hata kama ningekuwa bibi ya mtu ama hata kama singekuwa bibi ya mtu na nijua venye najua saa hii siwezi.
Mamangu na mimi sasa namlaumu mamangu vibaya sana.
Mimi siwezi.
Vibaya sana. Namlaumu mamangu vibaya sana.
Kwa hivyo
Mimi kwa maisha yangu sikutegemea kama nitakuja ning'ang'anie mapenzi hivi. Unaona? Maisha yangu mimi sikutegemea kama nitakuja kung'ang'ania mapenzi hivi. Mimi maisha yangu ilikuwa ni nioe bibi, tuelewane na bibi yangu. Kama nikukosana mimi na bibi yangu kwa nyumba, lakini si mambo ya vurugu mpaka iende mpaka kwa mitandao. Ali Ali kila saa unaona huko Ali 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 saa yote. Kwani Ali ni nani? Mimi ni nani katika hii dunia ndugu yangu?
But unajua bro, obvious usha damage is happen. Uliharibu boma ya mtu.
Sikujua. Umeongea kweli bro, lakini sikujua.
Sasa angalia saa hii najua watoto wangu ni kuteseka, wanateseka sana.
Nani kasema? Nani amesema wanateseka?
Mimi ndiye najua.
Na sasa ndio umejua wanateseka?
Mimi ni baba najua wanateseka sana.
Hiyo miaka eh? Unajua wanakulanga nini ama sasa ndio umejua?
Sasa tuliongea kila kitu hapa na mama na sitaki kurudia.
My friend Alan. Alan. Na mimi pia sitaki kurudia. Nimekupea ruhusa na unaona ukiendelea kurushaurusha hiyo mdomo hata kunini kuongea uwezi.
Mimi sijakuja.
Sawa?
Si unaniita huku, unaniita na
Sasa iko hivyo. Mimi sijakuita. Mimi hata sijajua kama alikuwa anakuja. Kwa taarifa yako. Nimekupea tu ruhusa na ununue simu.
si huku kwani. Si Cynthia.
Ununue simu. Mimi hata nimeshtuka sana. Si nilikuwa nimekataa mwingie kwa hii mlango.
Ali anaweza kuja aje kweli?
Nilikuwa nimekataa waingie, hata ulize mwenye amekuja naye. Nilikuwa nimekataa waingie wapi? Huku. Unasikia? Mimi kabisa. Na wacha umeongea na yeye. Mimi sitaki mambo ya kuongea na yeye. Anunulie watoto wake nini?
Haina shida, haina shida.
Simu. Akitaka kuongea na wao, anaongea na wao.
Haina shida. Watoto wangu nitabaia simu, haina shida.
Mimi kati yake na kati yangu na yeye hakuna kitu.
Haina shida.
Na hiyo mambo, unaona mambo ya mahari hivyo ulikuwa mnashindia mahari mahari.
Nani amesema kuna sijasema kuna kitu. Sijasema na sijakuja huku juu yako by the way.
Hakuna. Unaona? So, mimi hata sijui nini tunaongea na wewe.
Ndio, mimi sijakuja.
Na
Alan, unataka nini hasa kutoka kwa Cynthia? Hasa unataka nini?
Unajua from the beginning mimi issue yangu ilikuwaga watoto.
harakishe.
Unaona, na bibi. Na venye nilikuja huku nikaongea na mama yake Sylvia. Aki sikufurahia. Na venye nilirudi nikaongea na mpaka mamangu. Na mimi kwenye imefika sasa, if you naweza pata chance ya watoto wangu venye nasema niwabaie simu, mimi sina shida.
Chance uko nayo ya kuwabaia simu.
Sina shida.
Unaona? Mimi sina shida na yeye na watoto wake. Mimi abaia watoto wake simu, wanaongea. Unaona? Hivyo tu.
Sasa niulize before Ali uongee, mimi nataka kuuliza. Cynthia, mimi sitaki kukosana na wewe, mimi sitaki kupigana na wewe by the way. Nimekuwa nikiona vita za ukipigana. Mimi kusema tu kweli, mimi sitaki violence hapa. Nauliza tu maswali kwa heshima sana.
Hata kuna mtu wa kutoa vita hapa.
Yeah.
Unaona mambo ya vita? Niliacha hivyo, nilikuwa napigana, nilikuwa mjinga na sikuwa najua. Nimejua hizo masiku zimepita pita. Na mamangu akaniongelesha sana. By the way, hata mwenye napigania he is not worthy kupiganiwa. Unaona? Mimi.
So
Sasa ndio na realize si worth.
Ndio nakwambiaje? Wewe si tulikuwa tumeachana? Si tulikuwa tumeachana?
Sikatai, sikatai.
Sasa hata wewe nilijuanga nishai kupigania? Sijawahi na siwezi. Sawa?
Sasa unaona uko na kasoro, uko na shida.
Ehe.
Uko na shida. Na utaendelea kuwa hivyo.
Okay.
Change.
Sawa. Siwezi change na remain hivyo hivyo.
Tunakuwa nilikuahidi nikakwambia sioni ya February 4 ikifika. Ishafika.
Ni sawa.
If ni kweli hivyo mnasema isadedeka.
Eh.
Endelea tu.
Sijaita tujibizane, nataka tu kuuliza.
Endelea tu.
Hapa kuna Alan na kuna Ali.
By the way, unaona mimi hao watoto wangu na wale kama ni single mother peke yangu. As long as napokea mshahara. Ai. Na akicheza itafika mahali akose kuwafanya nini? Kuwaona. Si eti itafika, itafika tu. Si eti ni kama itafika.
Tutaona.
The first time nilifanya nini? Sitaki Alan, sitaki vita, sitaki kujibizana.
Na that's why najaribu kuavoid kubishana na sitaki.
Unajua? Yeah, kuna sheria, kuna sheria. Kama una feel la kwamba unafaa kuona watoto, akudeny kuona watoto, kuna sheria. Nataka kuuliza, hapa kuna Alan na kuna Ali. Mbeleni wakati nilikufanyia interview ya mara ya kwanza ulisema kwamba wanaita Ali Dad. Saizi wakiona unatoa watoto, ni picha gani ambayo unajaribu kuonyesha?
Okay, nikifanya nini?
Mbaya. Mwanamke tabia mbaya.
Nikifanya nini? Okay, si tulikuwa tumeachana na huyu na hiyo miaka yote hakuna Tunaelekea miaka 2 by the way. Na hakuna mahali ashai provide kwa hao watoto. Unaona angekuwa anataka hao watoto.
Unaona kama unafanya poa wewe?
Unaona angekuwa anataka hao watoto by the way.
Unafanya poa kweli?
Mtu mwenye anatambua mahali kuna watoto, hata kama hataki mamake, angefuata nini? Watoto wake. Kwa mfano, mimi sisemi wewe, lakini napeana mfano.
Usiongee hivyo, unajua kenye mlinifanyia.
Unaona uachane na bibi yako. Uachane na bibi yako.
Unajua kenye mlinifanyia.
Na kama kabisa unatambua wale watoto wako, utafuata watoto, si ndio? Even if utaki bibi yako, utafuatilia wale watoto wako. Even hata hao watu wafanye nini? Si kuna ofisi ya watoto?
Unasimama hivyo kusema hivyo.
Kuna ofisi za watoto. Akikuja kwetu nyumbani apate mama amtaki, Cindy amtaki, atafuata kwa ofisi ya watoto. Lakini ye mwenyewe hakuna mahali alifanya nini? Alifanya hivyo. Kwa hiyo miaka ajua watoto wanafanya nini? Ajua wanakula nini? Unaona? Kwa hivyo mimi hapo hakuna kitu kubwa sana kwa sababu nikuulize swali, nikuulize swali.
Acha kudanganyana, acha kudanganya. Juu Samaritan unajua tulikuja hapa. Tulikuja hapa mpaka mama yake akasema ni ukweli waliniblock na simu. Kwani ulikuwa unataka nitumie nini nipate watoto?
Okay, na ndio maana nimesema akiona Cindy amtaki na mamake amtaki na wote wamemblock.
Sasa umeanza kujifanya mpoa, unaongea pole pole, unaanza kujitetea.
Si kuna ofisi za watoto? Hapana, kuna si kuongea kwa upole. Juu sitaki fisirani zenu by the way.
Nani amekwambia nataka mimi hata sitaki?
Sikia. Unaona kama angekuwa anahitaji hao watoto, apate nimemblock na mama amemblock. Si anajua nyumbani.
Na.
Angeenda kwa ofisi ya watoto. Na kuja mpaka wapi?
Hapa.
Huku na nini? Na wakubwa wa ofisi za watoto. Angekuja ambiwe hivi na hivi. Kulingana kutoka kwa serikali tungekataa? Hatungekataa. Na ingefanya nini? Hivyo ndo angekuwa na ako na uhuru wa kuona watoto wake. Ai, kama angekuwa na akili ya kwenda kwa ofisi ya watoto, lakini akili hakuwa nayo.
Wow. So nataka tu Alan, kuna kitu nataka kusema mimi nataka sitaki kukaa hapa kwenye huu mkutano.
Unajua mimi Samaritan kwenye nimefika saa hii. Hii kitu imeniletea masida mpaka mafikirio mingi sana. Hata inakaa mahali naanza kuregret tulipatana na Cindy aje. Juu sasa unaona tabia zenye ameanza kuonyesha watoto. Watoto wamekuwa wakiita mtu mwingine baba, sasa tena ushaharibika.
Na tena unaona wakipata mwingine. Wakipata mwingine. Lakini ako na akili kuliko hao wawili. Juu hao hakuna akili wako nayo.
Acha kutukana
Basi uko na kasoro, uko na
Unaona?
watu.
kasoro wewe.
Unaona?
Acha wewe una adabu.
Wapate baba mwingine ako na akili.
Situlie kwa bwana mmoja sasa.
Nitafanya nini? Watamuita baba.
Situlie kwa bwana mmoja. Sasa kelele ni ya nini?
Mimi unaona mimi ndio nita decide about watoto wangu.
Hatuna akili. Sasa ndio umejua watu hawana akili. Wewe hata ungetoka hapa. Mimi nilikuwa nimeita.
Hata sijui nini nafanya hapa by the way. Na unaona mkutano mwingine? Mimi kwetu sitaki mkutano. Sawa? Umesikia?
Mimi sikuhitaji.
Sitaki nini? Kwanza mahali napatana na huyu mwanaume na huyu hakuna mkutano nataka.
Mimi sasa sikuhitaji.
Hivyo tu.
Sawa.
Okay.
Watoto wangu ndio mimi nitapatiwa tu.
Enda huko.
Ali. Sasa huyo akiendelea kunini? Karibu hivi tuongee kama wanaume tu.
Check bro. Mi bro, ile kitu ambacho napenda, ile kitu ningependa bro. Bro, najua nilikosea tena sana.
Sana.
Nilikosea tena sana, lakini sikupenda kwangu bro.
Sasa unaona venye
Sikupenda kwako. Mimi nilikuwa Dubai bro, nikakuja nikapewa bibi. Nasikia nilionyeshwa bibi, huyu ndo bibi anafaa. Na unajua mimi sijui nini nilishika bro.
unaweza pewa bibi aje.
Sikiza nikwambie, mwanaume hata yule wa kwanza ambaye ni bibi yangu ambaye ni Mary Jane bro, sikutongozewa na mtu. Nilimapproach mwenyewe. Unasikia? Nikamapproach mwenyewe na nikaanza kuishi na yeye. Sikutongozewa bibi bro. Mimi sio mtu wa kutongozewa bibi, lakini nilishangaa, nilisikiza mamangu kivipi mpaka mamangu akaja akanipatia mwanamke na akaniambia huyu ndo mwanamke utakaishi na yeye.
Yeah.
Na nikajikuta kwamba niko kwake kabisa. Bro, sikupenda kwangu.
Unaona, nilijaribu kukuambia, unaona ulikuwa unaona nikaa naongea vibaya. Cindy alikuwa mtu mzuri sana. Sasa venye alitoka, mi hata venye tulikuja tukaongea na yeye niliona hata kwako hataka. Na nilikuja nikakwambia ukweli. Hamtakaa. Hata hiyo dua niliona tu haitaendelea. Juu najua tabia, venye nilimuona hizo tabia zake, nilijua tu haitaenda. Juu hata saa mimi kwenye imefika saa hii hata huyo mimi sioni tukikaa chini na yeye turudiane. Venye nimefanywa kwa hii nyumba, huku kwa hii boma hii. Nimefika mahali nimeenda nimeongea na wazazi wangu na nikaa mimi naelekea kuchoka. Kitu nitafuatilia tu watoto. Watoto wangu nitafuatilia. Hiyo mambo singine sifanyi.
Ali. Ali. Nimefurahi venye umefanya step ya kuita Alan at least. Unajua last time ulipigana kwa kuwa na vita mingi na nikawaambia watu wapumbavu ndio wanapiganaga.
Mimi si kwamba siseme tena dharau wanawake. Mwanamke ni muhimu sana katika maisha mwingine.
Yes.
Lakini unajua nilikuwa napiga mahesabu. Sasa hivi Alan, sisi wawili sisi ni wanaume. Wanaume hukutana.
Yeah.
Milima ndio ikutana, binadamu hukutana.
Yes.
Tunaweza kuwa tuko pilika pilika huko tukuje tupatane na Alan, eh? Iko mambo mengine. Aanze kuniwekea lawama nini. Mimi nilikuwa nimeita Alan, eh? Nikuje nisafishe roho yangu, nimwambie kile kilichokuwa, kile kilichokuwa mpaka sasa nikawa na Cynthia, na imefika mahali bro, mpaka sasa hivi sitaki story ya kuenda kupeana mahari nichukue Cynthia. Mimi bro sikuwaijua kama ni mke wa mtu. Sikuwaijua. Mimi nilikuwa nasikia kuna watoto watatu, nilikuwa nadhani watoto watatu ni watoto ambao amewapata akiwa shule ama mambo ya kurukaruka huku na huku, unaona? Lakini wakati ulipojitokeza bro, hapo ndo nilianza kufikiria. Na sikuwa napata usingizi bro, nilikuwa naenda nakaa hivi naangalia huku mbinguni, naangalia juu mbinguni, nafikiria, napiga mahesabu, usingizi haikuji bro, najiuliza ni nini nafanya.
Unajua vitu zingine mtu kama wewe hata kama mimi si vitu za kuambiwa. Sasa ulipata huyo Cynthia akiwa na watoto. Kuna swali moja ukiwa mwanaume ungejiuliza tu. Najua venye hapa najaribu ku understand vitu.
Bro.
Hii ni kama kitu uliweka mahali ukaandika, ukachukua Cynthia ukamtumia, sasa ushachoka.
Hakuna. Ile kitu sikiza nikwambie bro.
Na hiyo kuna casualty sasa.
Sikiza nikwambie bro.
Watoto, angalia watoto.
Sikiza nikwambie bro.
Usaharibu boma, watoto, usaharibu hata wao.
Cheki. Sikiza nikwambie, katika maisha yako bro, hawezi sema ati single mother hawezi olewa.
Ni kweli.
Unaona? Single mother wanaolewa. Unasikia?
Haina shida.
Mimi nilionyeshwa mwanamke na nikapata anaishi peke yake na nikaanza kumlipia rent na nikaanza kuishi na yeye. Nilitoka Dubai nikakuja nikakaa na yeye mwezi mzima kwake. Unaona? Si eti kwamba akiwa na watoto watatu ndio huwezi muoa. Lakini unaweza oa mtu kama kuna njia mzuri. Unaona? Lakini nilikuja nikapata tayari kumbe alikuwa ameolewa, ametoka kwa boma yake na kwa boma yake hajatoka vizuri, amesanya vitu ndo amekuja kuishi.
Haina shida. In fact, samehe bro, haina shida.
Love that you show me.